My name is Alex. I'm a technician by profession. Actually, mimi ni car audio installer au fundi wa funga sound kwenye magari. Leo nataka tuongelee kuhusu mambo ya sound aina tofauti kidogo ambayo ni competition series sound system. Sound watu wengi huwa wanajua ni sound tu kawaida, labda kwa gari ndogo, labda za piga mitaani, sound ile ya leisure ambao Watanzania tunasema kula bata, na kuna sound yenyewe ukuta mtu anafunga tu radio kawaida. Lakini sound system ambayo leo tunaongelea ni sound system ambayo ni competition series kama ambayo tumefunga kwa hii gari. Hii gari hapo unaiona ni Land Rover ya kawaida, Land Rover 110, watu wengine wao wanaita Defender. So hii gari unaona imefanya customizing tofauti kidogo, kuna vitu zimefanywa ambayo si za kawaida, imebadilishwa muundo wake, tumeweza kufit sound system ambayo inaendana na shape ya bodi yake ambayo tumefanya upgrade here and there. Land Rover imefanya modification, tumefanya changes kidogo kidogo ambayo ikakuwa ya kitofauti. Sound system ambayo tumefunga hapa kama ambayo nataka kuonyesha ni sound system ya kitofauti sana ambayo ni kila kitu tumeweka original. Haya, tunakuja sasa tunaanza kwa amplifier. Amplifier ambayo tumeweka hapa ni inaitwa monoblock type of amplifier. Kuna hii amplifier ambayo kazi yake inacheza bass speaker ambayo ni hii bass na hii bass. Hizi bass mbili kila moja ina peak power ya 2000 watts ya, na kitaalamu zaidi tunasema RMS of 600. Kwa hivyo total utapata 1200 watt of RMS, 4000 watts of peak power. Ili mziki iwe mzuri, kitu cha kwanza lazima uweke vitu original. No shortcut about it. Huwezi ingiza gari competition na unaenda kuleta vitu ambayo sio good in standard, ambao ni low standard. Hapo uta fail big time. Before ufikirie kufanya competition series of type of sound system, kitu ya kwanza you need to put into consideration ni kwamba unajua kwanza what we need to do is we have to have the right cables. Cable sawa ambayo ni zero gauge cable, ni nene for power, ambayo hiyo cable itakuja ita supply power kwa monoblock amplifier na kwa four channel amplifier. Hapo hapo, kwa sababu hii ina drain moto mingi, huwa tunaweka power capacitor ambayo inaitwa power pack. Hii kazi yake ni ya kuhifadhi moto ili wakati ina kick fluctuation ya moto isiwepo, iwe constant. Kitu kingine, wakati ukiingia kwa sound competition, lazima ukuwe na kifaa ambacho kinaitwa crossover. Crossover kuna aina mbili, kuna passive crossover, kuna active crossover. Kama hii hapa unaiona, hii hapa ni active crossover ambayo ina uwezo wa kuingiza front channel. Front channel tutacheza tweeters, rear channel tutacheza mid range na subwoofer channel tutachezea bass. Kwa hivyo ukiwa na crossover unakuwa na channel separation nzuri na unaweza kupata ile sound ambayo unataka. Tuning frequencies zako zinakuwa ni rahisi sana kwa sababu tweeters una tune kwa frequency yake, mid range una tune kwa frequency yake na bass unamaliza mambo frequency yake. Hii sound system unavyoiona ilikuwa ya normal use at first, lakini kwa sasa hivi gari hii inafaa kuwakilisha Tanzania kwa mashindano ya East Africa ambayo ni Soundfest, ambayo tumeamua hii design unaona ya speaker tuliweka ilikuwa ya kawaida ya kusikiliza, lakini sasa hivi tunataka kumaliza hapa, tunataka kutengeneza show moja nzuri sana ambayo itakuwa na speaker sita za bass, itakuwa na tweeter nane, mid-range nane, amplifier tatu, crossover na vitu vingi. Leo nimeamua kuwapa darasa kidogo ili muweze kutofautisha kitu original na kitu fake. Je, unajuaje hii kifaa ni original na hii fake? Kitu cha kwanza inafaa uangalie kwa product ambayo unanunua. Kama ni radio, lazima iwe na kitu inaitwa batch number. Batch number yenyewe inakuwa engraved kwa chassis ya radio ambayo inakupatia production yake na inakupatia serial number yake. Huwezi kununua product ambayo haina serial number alafu seme ni original, haiwezekani. Kitu cha pili, inafaa iwe na model number. Ukishaona model number yake, unaweza for verification purposes, unaweza ingia kwa kompyuta au unaweza ingia kwa simu yako Google, kigoogle utaiona kama ni original au sio original. I hope umeelewa hiyo machache imeyasema, lakini unaona there is a difference between sound ya kawaida na competition series sound system.